Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninalihimidi na kulitukuza jina lako Mungu mkuu, wewe utendaye ishara, miujiza na maajabu katika maisha yetu ya kukutumikia wewe. Na ninakutukuza sana Mungu wetu kwa neema ya kipekee sana ambayo Bwana umenipa niweze kwenda kulitumikia kusudi lako pamoja na mpendwa wangu huyu katika jina la Yesu. Uhimidiwe Mungu utendaye mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu ya kukutumikia wewe. Neema na rehema zina wewe Mungu wetu, na asante kwa ajili ya muda huu mzuri ambao unataka kwenda kusema nasi neno lako la kinabii. Bwana, karibu kanene nasi katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, kwanza ni mtukuze Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu wa tatu ambao Mungu mkuu alitupa twende tukalitumikie kusudi lake pamoja nawe. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni kwa neema yake sisi tuko hivi tulivyo, na ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya neema hii ya kipekee. Mimi ninataka twende tukamtumikie Mungu pamoja nawe katika siku nzuri ya leo, hasa kwenye maombi yetu maalumu kabisa ya kumaliza mwezi huu wa tatu. Na mimi nikupe tu highlight kidogo kwa ajili ya maombi yetu ambayo leo tutaweza kuyabeba. Kwanza kabisa tutaenda kusimama katika maombi ya rehema. Kuna maeneo mengi tu hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu katika mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo tutaenda kuomba rehema na toba na utakaso wa damu ya mwana kondoo wa Pasaka. Na tunapo approach mwisho wa mwezi huu na tunapo approach kwenye Pasaka hii, tuna kila sababu ya kwenda kwa toba mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo hatujamtumikia Mungu kwa uaminifu. Lakini pia ninataka tukaitumia nafasi hii kwenda kumsihi Mungu akaweze kutusaidia katika kulisimamia kusudi lake katika mwezi wa 4 kama itampendeza kutupa nafasi hiyo. Na kwa kusudi hilo pia inawezekana kabisa kuna watu ambao mwaka jana wakati tunamaliza mwaka tulikuwa na maombi maalum ya siku 40 ambayo kimsingi kwenye maombi hayo tulikuwa tukimsihi Mungu aturehemu na kutupa neema kwamba tukalitumikie kusudi lake katika mwaka huu wa 2023. Na wale ambao tulikuwa tunaambatana pamoja wanafahamu kwamba tuliweka agano mbele za Mungu. Tuliweka agano la kumtumikia yeye katika tuliweka agano la kumtumikia Mungu katika mwaka huu, na tuliona neema ya Mungu ya kutusaidia. Kwa hiyo mimi nikusihi tu mpendwa mwana wa Mungu, ikikupendeza nikusihi tu kwamba twende kama wewe hukuweka agano na Mungu, ninaweza nikakusaidia yamkini mwishoni kabisa mwa maombi haya nikakusaidia namna ya kuweka agano la kumtumikia Mungu. Kuna faida nyingi sana za kuweka agano la kumtumikia Mungu. Muda wangu unawezekana usitosheleze kuweza kulikumbusha jambo hili, lakini kuna faida nyingi mno za kuweka agano la kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu. Lakini pia unaweza ukatumia nafasi hii pia kumwambia Mungu kwa habari ya kila ambacho unatamani kuona Mungu akikutendea katika mwezi wa 4. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 4 anasema, kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, sala, maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa unaweza ukaona kusudi kuu la Mungu kutuona tukitembea, anatamani kutuona tukisimamia misingi ya kuweza kukaa ndani yake kwenye maombi. Kwa hiyo unaweza ukabeba baadhi ya hayo maombi na tukaenda kumwambia Mungu kwa namna ya kipekee. Nimekuwa nikijifunza na wewe tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Hili ni somo pana kidogo, na mimi nimekuwa nikizungumza sifa kadhaa, nimezungumza sifa kadhaa. Nimezungumza sifa tatu tu actually. Nilizungumza sifa ya kwanza kwamba Kanisa la Kristo lolote lililo hai lazima utalikuta lina uongozi. Lakini pili, nilisema kwamba kanisa la Kristo lolote lililo hai lazima huwa linakaa magotini kufunga na kuomba. Na tatu, nilizungumza kwamba kanisa la Kristo lolote lililo hai linafanya kazi ya uinjilisti. Neno letu la msingi linatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, na unaweza ukaenda mpaka ule wa 5. Lakini kiufupi kabisa neno hili linasema hivi: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu, wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami, wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Pendo mwana wa Mungu, nimezungumza kwa mapana kidogo kwa habari ya tabia hizi tatu za kwanza za kanisa la Kristo lililo hai, na hata jana niliendelea kumalizia sababu kwa nini tunapaswa kuhubiri Injili. Waliofuatilia somo la jana nilizungumza kwa upana kabisa sababu, nilimalizia zile sababu kama 10 hivi kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili, na nitasema sababu mbili muhimu tu. Kwanza, huu ni wito ambao Kristo ametupa. Lakini pili, utakuja kujifunza kwamba kama sisi tulivyosamehewa tuwasaidie na wengine pia kuweza kusamehewa. Sasa leo sitaendelea huko, ninachotamani nizungumze mbinu mbalimbali za kufanya uinjilisti. Mbinu mbalimbali za kufanya uinjilisti. Kwa ufupi ninataka nizungumze mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tukazitumia kufanya uinjilisti. Kimsingi kabisa, habari ya uinjilisti sio ya kukariri mbinu moja. Kuna mbinu nyingi sana za kuhubiri Injili. Kuna mbinu nyingi sana. Na hizi mbinu, mtu yote ambaye anataka kuhubiri Injili ni muhimu akasikia kutoka ndani mbinu gani aitumie kwenye mazingira gani kwa wakati gani. Sio kila mbinu inaweza ikaweka katika mazingira yote au kwa wakati wote. Nitakupa tu mfano. Kwa mfano, mbinu mojawapo ya kuhubiri Injili ni mikutano ya nje. Lakini mikutano ya nje haiwezi kafunction wakati wote kwenye mazingira yetu. Kwenye majira ya mvua huwezi kuhubiri Injili kwenye majira ya mvua kwenye mikutano ya nje. Lazima ubadilishe mbinu, lazima ubadilishe mbinu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kufanya huduma hii, hautaweza kutumia mbinu moja kuhubiri Injili, lakini kwa kadiri ambavyo Mungu atakavyokujalia na kukusukuma kutoka ndani ya moyo wako, kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, fanya. Wakati mwingine unapoenda kufanya mission hii, wakati mwingine kwa kweli hata usijiulize sana utafanyeje. Subiri ufike kwenye eneo la tukio, Mungu atakupa pa kuanzia. Watumishi, mitume na wachungaji wanapoenda kuanzisha huduma, unapoenda kuanzisha huduma, usifikirie utaenda kutumia mbinu gani. Fika pale, yaone mazingira, miguu yako ikanyage mahali pale, halafu mruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe. Lakini mimi ningependa tu kusema kwamba lazima tuwekeze maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa wa Injili. Kuna nafasi mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali. Nafsi za watu wengi zinakufa bila kumjua Yesu kule vijijini. Alafu sisi tumelala tu humu mjini. Nilizungumza jana, Mitume tumekaa tu mjini, hatuendi vijijini. Ninaamini kama una mashamba mawili yote yamewiva, moja lina wavunaji wachache na lingine lina wavunaji wengi, utawekeza wapi? Bila shaka utawekeza kwenye shamba ambalo lina wavunaji wachache. Watumishi, twendeni kwenye maeneo ambayo yana uhitaji. Mungu ataongoza watu ambao watachukua hatua. Tukikaa hata tuongoza. Meli haiongozi wakati imesimama, lazima ianze kwanza kutembea. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 9, Biblia inasema hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu asilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono, akimwona mtu wa Makedonia amesimama, akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Pendo mwana wa Mungu, ruhusu Mungu azungumze na wewe uelekeo wa huduma ambayo anataka ufanye nini katika mazingira gani kwa wakati gani kwenye uinjilisti. Katika kuwafikia watu, kuwahubiria Injili, tutakutana na vikwazo vingi sana. Vikwazo vingine vinaweza kuanzia ndani ya kundi, ndani ya kanisa. Nitakupa ushuhuda huu mara zote katika safari yangu ya kumtumikia Mungu. Mimi nimekuwa na program za kuhubiri Injili kwenye maeneo mbalimbali. Kwanza katika mazingira ambayo huduma yangu ipo, nina program nyingi tu za kuhubiri Injili, na nimemwona Mungu akituruhusu tupite kwenye majaribu kwa kadiri tunapotaka kulifikia kusudi fulani katika kuhubiri Injili. Mara kadhaa mnaweza mkawa na project ya huduma ya uinjilisti, alafu unaona adui akijipanga kuwavuruga ndani ili msiweze kutoka nje kwenda kuihubiri Injili. Nimemwona adui kwa namna ya tofauti sana akifanya hivyo kwenye maisha, lakini ashukuriwe Mungu ambaye anatushangiliza na kutupa nguvu ya kupita. Mtunga Zaburi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana uko pamoja nami. Kwa hiyo tutapita kwenye vikwazo, utapita mtumishi wa Mungu kwenye vikwazo, usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Kwa hiyo kuna gharama tutaingia katika kuifanya huduma hii. Mfano, inahitajika watu wajitoe kufa na kupona kwa ajili ya kuhubiri Injili. Inahitajika watu wajitoe muda wao, wakati mwingine hata mali zao. Mitume wao walijitoa kufa na kupona mpaka wakafanikisha kufanya kwa sehemu yao. Hili ni jambo la muhimu, kujiandaa kimwili na kisaikolojia, lakini usiogope kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Matendo ya Mitume 10 mpaka mstari wa 19 mpaka 23, halafu nitaruka nitasoma Matendo 28 mstari wa 20. Anasema, lakini hapo watakapo wapeleka Mathayo 10 mstari wa 19 mpaka wa 23. Nitaruka nitaenda Mathayo 28 mstari wa 20. Anasema, lakini hapo watakapowapeleka msifikiri fikiri mtakayosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawasaliti wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu. Mpendwa mwana wa Mungu, Tunahitaji kujiandaa kusema nini kila mahali, pamoja na kwamba Roho Mtakatifu atatupa nini cha kusema. Huwa ninafundisha makundi ya uinjilisti kwamba unapoenda kuhubiri Injili, kwa mfano Injili za nyumba kwa nyumba au mtu kwa mtu au mtaa kwa mtaa, ni vizuri sana ukawa umejiandaa kiroho na kimwili kwa ajili ya kitu chochote ambacho Roho Mtakatifu anaweza akaanza nacho kwako. Kwa kadiri Mungu atakavyo kutumia, atakupa cha kusema kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Wakati mwingine nimekuwa na uzoefu huu, naenda sehemu kwenda kwenye huduma, mnaweza mkawa mmejiandaa kabisa na mistari mingi kweli kweli. Mkifika kwenye nyumba ile au kwa mtu yule, unashangaa Roho Mtakatifu anabadilisha kabisa chapter, anabadilisha sura ya uzungumzaji, na wakati mwingine anaruhusu kuanzia pale ambapo mwenyeji wenu atakapoanzia, ndipo hapo hapo mnapopata kitu cha kuanzia pia katika kusonga mbele. Kwa hiyo tujifunze teknolojia hii ya Roho Mtakatifu kwamba unaweza ukajiandaa, lakini usifikiri wakati wote utaenda kuzungumza kile ambacho umejiandaa. Roho Mtakatifu mwalimu wetu huwa anakuja na vitu vingine kabisa. Mshuhudiaji yeyote hahitaji kuvunjika moyo, hasa kama ameitwa kukutana na shida katika kazi hii. Yeye anachopaswa kujua ni kufanya kazi hii kwa imani na ushindi atapewa. Na tukumbuke popote pale mshuhudiaji atakapokwenda ili kwenda kuweka kazi ya Mungu kupanda Injili, uelewe wazi kwamba shetani naye yuko kando kutaka kuleta upinzani kwa mtu yule unaenda kumhubiria. Maneno yako siku zote yawe kama kwenye Isaya 50 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 7 mpaka ule wa 9. Nabii Isaya anasema hivi, maana Bwana Mungu atanisaidia, kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami ninajua ya kuwa sitaona haya. Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakayeshindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye hasimu wangu? Na nikaribie basi. Tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa? Hii ndio formula ambayo ninataka uitumie. Hii ndio formula ambayo ninataka mpendwa mwana wa Mungu uitumie. Sasa nitazungumza mbinu kadhaa ambazo tunaweza tukazitumia katika kuihubiri Injili ya Kristo. Nitazungumza mbinu kadhaa ambazo tutazitumia katika kuhubiri Injili ya Kristo, na hii unaweza ukaitumia wewe shemasi, mzee wa kanisa, mchungaji, mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti na mtu yeyote ambaye unasukuma kufanya kazi ya Injili. Mtu yeyote ambaye unatamani kuona kundi lenu linakuwa na matunda, kanisa lenu linakuwa na matunda. Hizi ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia. Mbinu ya kwanza ya kuwafikia watu kuwafikishia watu habari njema au kufanya huduma ya uinjilisti ni kuwaalika watu kwenye ibada zetu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 43 mpaka wa 51 anasema, siku ya pili yake Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akasema habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea juu ya mwana wa Adamu. Mpendwa mwana wa Mungu, hii ni mbinu moja ambayo tunaweza tukaitumia kuwaalika watu kwenye ibada zetu.
Filipo alipomwalika Nathanaeli kuja kwa Yesu, unaona mambo makubwa ambayo Nathanaeli anafunuliwa na Bwana Yesu. Nathanaeli anakutana na Yesu uso kwa uso. Nathanaeli anaambiwa sio hayo tu ya mambo ya unabii ambayo anaambiwa, lakini anaambiwa utaona mambo makubwa kuliko haya. Tunapowaalika watu kwenye ibada zetu, Mungu atakutana nao. Mungu atakutana nao. Mungu atawaponya. Mungu atawaokoa. Yesu atawaweka huru. Yesu atawaweka huru kutoka kwenye vifungo vya kichawi, vya kiganga, vya kuonewa. Yesu atawaweka huru. Sasa Yesu akiwaweka huru, si ndio mwanzo mzuri wa kumtumikia Yesu? Ninaomba jifunze kualika watu. Waalike watu. Kwa mfano, kama unajua aina ya ibada ambazo mnakuwa nazo au aina ya huduma ambazo mtu anaweza kuja kwenye ibada zenu na kukutana na Mungu mkuu mnayemwabudu, mwambie njoo. Waalike kwenye mikutano, waalike kwenye semina, waalike kwenye makongamano, waalike kwenye ibada za kusifu na kuabudu, waalike kwenye ibada za miujiza, waalike katikati ya ibada hizi. Utamwona Mungu akiwahudumia kupitia kwenye ibada hizi. Kama kuna kitu Mungu amefanya maishani mwetu, basi ni muhimu tukakishuhudia hicho kitu kwa wengine. Watu wakisikia ni rahisi kuponywa, ni rahisi kutiwa moyo, ni rahisi kusema ngoja na mimi nije nione. Iwapo umeonja na kujua kwamba Bwana ni mwema, utakuwa na jambo la kuelezea tu kwa watu wengine. Lazima Yesu akuponye. Lazima. Sio rahisi Yesu akuponye halafu ushindwe kuambia watu wengine juu ya uponyaji wako. Matendo 22:15 Biblia inasema, kwa maana utakuwa ushahidi wake kwa watu wote na mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Mungu anapotuhudumia tunakuwa mashuhuda kwa wengine. Jifunze kuwaalika watu. Hii ni mbinu ambayo haigharimu chochote. Kuna missionary mmoja alitoa ushuhuda, alikuwa akimwalika jirani yake kuja kwenye ibada zao. Yule jirani yake alikuwa mpagani. Miaka 5, concrete 5 years, anamwalika jirani yake kuja kwenye ibada. Yule jirani, yani kila anapoenda ibadani Jumapili, anamwalika, anamwalika, anamwalika. Alikuwa hachoki. Akimwalika anamwambia nitakuja wiki ijayo, nitakuja wiki ijayo. Kwa hiyo hii ni mbinu moja nyepesi kabisa, kila mtu kwenye kanisa anaweza akaifanya. Missionary huyu anasema baada ya miaka 5 yule jirani yake alikubali kuja kanisani. Na kitu kisicho cha kawaida, alipokubali kuja kanisani akaokoka, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akasamehewa. Mpendwa mwana wa Mungu, inawezekana na wewe umekuwa ukisikiliza neno la Mungu, lakini ulikuwa bado hujakubali kufanya maamuzi ya kuokoka. Leo nikukaribishe uweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia hii ni mbinu ambayo kila mmoja kwenye kanisa anaweza akaitumia. Kila mmoja kwenye kanisa anaweza akamwalika jirani yake, anaweza akamwalika ndugu yake, anaweza akamwalika rafiki yake kuja kwenye ibada, na Mungu akamhudumia huyo jirani, ndugu au rafiki yake. Tunakwama wapi? Nafikiri tu ni utashi. Ni utashi. Wengi wetu tunakosa utashi. Lakini Ijumaa ya leo tunapomaliza mwezi wa 3, Mungu anapokupa neema mwezi wa 4. Hii ni huduma ambayo huwa ninapenda sana kujaribu kuencourage kwenye makundi yetu. Hebu fanya mtu mmoja mwezi wa 4 umwalike kwenye ibada. Fanya hata Jumapili ya kesho kutwa, mwalike mtu kwenye ibada yako aweze kuja kwenye ibada. Ninakwambia ukweli, kanisa la Kristo, hii ni njia moja ambayo ni rahisi kuliko njia zote nadhani. Hii ni njia ambayo tunaweza tukaifanya kama kanisa, tunaweza tukawaalika. Hebu fikiri, ninaweza nikakwambia ukweli kwamba tukifanya njia hii makanisa yetu hayawezi yakawa nakosa wageni kila siku. Ninakupa picha tu kwamba tulifanya jambo hili kwa maombi kabisa. Washirika 20 kwenye kanisa, tukialika watu wawili wawili, watu wawili wawili, maana yake ni nini? Watu 40 tutakuwa tumewafikia. Watu 40 tutakuwa tumewaambia jamani, njoni ibadani Jumapili. Watu 40 tutakuwa tumewaambia. Hivi kweli Mungu ni katili wa kiwango hicho katika watu 40 ashindwe kuleta hata watu wawili, hata mmoja?
Sio rahisi. Hii imekuwa ni mbinu ambayo watu ambao wako serious wakitumia wameleta mavuno. Nimeona Mungu akifanya kwenye maisha yetu. Tukilisimamia hili, tumemwona Mungu akileta mavuno. Nikuombe na wewe, hebu itumie njia hii kuwaleta watu kwa Yesu. Mimi ninataka niombe na mtu ambaye anataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Ijumaa ya leo ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba uniokoe. Tawala maisha yangu tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nikuombee. Lakini pia kama yuko mtu ambaye ni mgonjwa au ana shida yoyote, weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Ninakushukuru sana Mungu mwema na mwaminifu, wewe uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema. Na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa neema hii ambayo umetupa Ijumaa leo tunapofikia mwisho wa mwezi huu wa tatu. Ninakushukuru sana Mungu wa mbinguni kwa kunipa neema ya nafasi nzuri nikakutumikia wewe pamoja na mpendwa wangu huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka asubuhi ya leo. Ninamwinua madhabahuni pako Mungu wa neema yote. Ninaomba kwa neema yako Baba yangu na Mungu wangu, umpokee na umtie nguvu aweze kukutumikia wewe. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe juu yake. Ninaomba Roho wa uzima uwe juu yake. Ninaomba Roho mwenye nguvu ukamtie nguvu na kumsaidia kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na Roho Mtakatifu ukapate kumtumia katika mapenzi yako. Ninatamka neno la kinabii juu yake mtoto wako huyu akapate kusonga mbele katika kutumikia wewe. Karama zako za rohoni ziwe juu yake, na ninaomba Mungu ukampake mafuta ukiachilia karama za rohoni na huduma mbalimbali akapate kukutumikia wewe. Ninatamka uponyaji juu ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa. Ninaponya kila udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ninaomba ikawe juu yake, e Bwana. Ninakutukuza Mungu wa mbinguni kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki na nikutakie kabisa neema ya Mungu katika siku ya Ijumaa leo. Kama nilivyokuelekeza, hebu pata muda mzuri wa kwenda katika kumshukuru Mungu siku ya leo kama siku ya mwisho kabisa mwezi huu wa tatu, na mpangie Mungu dua zako kwa ajili ya mwezi wa 4. Mungu wangu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai akubariki. 0758443873.